Kenya hii pahali inaelekea. Na mimi nataka nimwambie Rais Uhuru Kenyatta, with a lot of respect, I want to address you, Mr. President, and tell you the truth that the direction this country is taking is not good for the prosperity of this nation. If you do not change course, Your Excellency, then you are setting this country on a very dangerous path. Sababu imefika wakati ambapo mtu yoyote akibishana na rais, yeye anashikwa na anaambiwa mambo yako iko mbaya. Kwa hivyo sisi tunataka tuwatangazie, kama nyinyi hamuko tayari, mjue mpende msipende, 2022 uongozi wa nchi wa Kenya utaenda kwa William Samoei.
Sisi hatuongojei kuwekwa kuwa rais. We are not waiting for an endorsement from anybody. Sisi wenyewe mahasla tumeamua 2022 ni William Samoei Ruto. Wale wa State House watoe ile watu yao lazy. Nasikia Kalonzo the laziest wamesema wamekubaliana kutoa the laziest of all of them ambaye ni Musalia Mudavadi. Raila Odinga, tulikuambia wewe unapangiwa ukajifanya wewe ni mjuaji. Sasa wewe uliingia handshake, saa hii unajaribu kutoroka kwa serikali, ati unatuambia kwani niko na mawaziri. Nataka niwaambie Raila Odinga, from 2017 wakati ulishikana na Uhuru Kenyatta, we have never had a program as a Jubilee government. Sisi tulikuwa tunapanga kutengeneza barabara, kuweka sitima, kutengeneza mahospitali. Nyinyi mumekuja na BBI. Na tunajua hata hii BBI county zitapitisha na pia bunge itapitisha, kwa sababu nyinyi mume muscle everyone. But I will tell you, hawa raia, kwa sababu that is not their priority, wataangusha. Wewe utakuwa wazimu namna gani ati ukuja hapa uambie raia nataka mnipigie BBI na mtoto ya raia ako nyumbani hajalipa school fees? Na kwa hiyo BBI hujaongea maneno ya majani chai, ile maneno umeongea, umesema ati mnataka wabunge watoke kukua kutoka 400 hadi wabunge 600. Mkasema mnataka prime minister na madeputies wake. Hakuna mazungumzo ya mtu mdogo mdogo hapa chini kama hizi vikundi ya chama. Tunataka kuambia harakisheni kupitisha huko bunge, leteni raia tuangushe. Hakuna heshima mtu anaweza kukupea Rais Uhuru Kenyatta kama ile William Ruto amekupea. William Ruto amekufanya wewe ukakuwa rais na watu ya Kenya. It is very, very obvious, like day and night, that without the effort, without the intelligence, without the support, and without the mobilization of William Samoei Ruto, we will not have had a Jubilee government.
Ile Hustler Nation ni ya kushughulikia sasa ile tunaita kwa uchumi bottom up economic approach, ya kwamba hawa watu wote wakifurahi, mama mboga akipata pesa, mwenye wheelbarrow akipata pesa, mwenye mkokoteni akipata pesa, mama wa saluni akipata pesa, watalipa kodi ambaye itaendesha serikali. Hii mambo ya kuambia sisi watu watano pale wafurahi, sisi wengine tungoje mabaki, hiyo siku zimepita. Imepita ama haijapita?
Rais Uhuru Kenyatta anamaliza term yake, asifikirie atasema Mudavadi tosha. Wenye wanaamua ni wakina nani? Si ni wananchi? Ndio tunataka tuombe Wakenya na tuombe viongozi. 2022 tutaongojea Wakenya waamue nani atakuwa rais wao, si kutuambia nani tunataka akuwe president wetu. Na hivyo ndio tunasema. Otherwise nataka niwaombe viongozi wetu wote ambao tuko Rift Valley tuhubiri amani, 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 amani. Hata sisi ambao tuko boundary, kama sisi tuna border Nyanza hapa, tunaomba amani, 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 si ndio? Hivyo ndio nataka kusema tu.
Bas, Ha meng'ikab tugul. Bas nekileni kongoi mising toekyok chebo kondit chekikere kele
Ako kimi yuto ako kikolenjin.
Kotinye sauti lazima kot kituiyo akot ngot ko nyinyi mumefanya ya kutosha. Awekini wanasoma teta nebo Nairobi. Amakimach kot kekas kokamiten chito.
En ng'alekab county development ko kikokilgei chichi komie.
Ko rahisi ketakenyor because en boisionik chetindoi ko
Maana biik alak. Bas, okase, amoche
Ako kimi yuto ako kikolenjin.
Agenge ni matkeyai kiy. Alak en echek chetakekose kele mi achek borwekyok. Eh? Tebie tugul is.
Sasa nawapatia bus officially. Kipsitet Day Secondary School.
Piga makofi.
Sasa community ya Kipsitet, hamjambo? Hatujambo. Namshukuru mheshimiwa wenu.
Yes.
Sasa leo tumekuja hapa kuwaletea basi rasmi. Haya. Kwa hivyo tunataka kudedicate hii basi kwa matumizi bora ya wanafunzi na walimu wa Kipsitet na community yote kwa jumla. Kwa jina la Baba na la Mwana
na Roho Mtakatifu. Amina.
Haya, kabla.
Wanafunzi mpo? Sasa tumekuja hapa kufungua maabara rasmi ili muweze kusoma. Kwa hivyo tunataka kusema kwamba wanafunzi mtasoma kwa bidii, sio?
Yeah.
Haya, mheshimiwa.
Haya. Hii ni ya? Haya, mulika sisi ba. Haya, soma bwana CEO.
Mwanafunzi moja.
Mwanafunzi.
Mwanafunzi moja.
February 20, on 5th February 2021.
Wapi mkono?
Imeenda. Tuombe pamoja. Mtakatifu, tungeomba utusaidie kabisa tuongeze ma classrooms. I know you have been assisting almost every. Sio mchezo kuleta mtu mkubwa kama huyu. Ningependa kusema ya kwamba asante sana. Tunatumia CDF mzuri sana. Pale umetembea umeona CDF inafanya kazi.
Na Kericho.
Yeah. Echengine wanatembea Mama County.
Anafika.
Mheshimiwa Nelson Koech ak toek alak chebwone. Nekileni kongoi kabisa tugul. Bas nekileni kongoi mising toekyok chebo kondit chekikere kele.
Nyinyi mmefanya ya kutosha. Awekini wanasoma.
Agenge ni matkeyai kiy. Alak en echek chetakekose kele mi achek borwekyok.